Feli sana, basi waweza pia msimu ujao wakafanya masahisho mazuri na wakafanya vizuri. Yes.
Ndoa ya Benchikha na Simba imevunjika rasmi jana, lakini kama Benchikha alikuwa anatembea na tiketi yake, maana kutoka Zanzibar tu ajaenda kulala ni moja kwa moja airport kwa pipa kaondoka. Ulitegemea ndoa hii kuvunjika, na unadhani nani alidai taraka ama nani alishindwa ndoa kwa mwenzie?
Unajua Simba ilipata bahati ya kuwa na mwalimu mkubwa sana kwa rekodi yake, sababu ni mwalimu ambaye ashachukua kombe la shirikisho, mwalimu ambaye ameshachukua Super Cup na ni mwalimu ambaye amefundisha vilabu vingi vya Kiarabu. Yaani ukiangalia rekodi yake vilabu vingi kabisa vya Kiarabu. Sasa walimu kama wale ambao washapita sehemu nyingi wanahitaji, wenyewe nakwambia wanahitaji yani mnyoke sana. Yaani mnyoke sana. Kwa sababu kwanza yeye atalinda CV yake. Atacholinda hapa ni CV yake. Na anapokuja kwenu kutokana na rekodi zake na CV yake, yani anakuja kama katika njia ya wanaitaka ni kama njia ya kuwasaidia, sio kazi. Kwa sababu yeye believe, sababu hata mshahara wake utakuwa ni mkubwa, CV zake ni kubwa, mafanikio yake ni makubwa kuliko nyinyi ambao kwa hiyo maana yake anakuja katika njia kama ya kuwapa msaada. Kwa njia ya kuwawinyo makocha kama wale ni nini sasa kumfanya pati ya plani yenu, kwamba kumshirikisha malengo yenu. Na anapomshirikisha malengo yenu, maana yake sasa kile atachokisema yeye iki, basi nyinyi kama sio kwa 100% mkiunge mkono, basi imepungua sana 80. Sio katika 100% 20 ndio mnakiweza, alafu 80 nzima inafeli, hataweza kudumu. Kwa ukiangalia, ukitazama mwalimu, sio kama labda Simba ndio ametaka kuachana naye yule mwalimu. Ni mwalimu kataka kuachana na Simba. Jinsi ukitazama muda wenyewe, timing yake, inaonyesha kabisa ni mwalimu ndio kataka kuachana nani na Simba. Why? Kwa sababu hata dirisha dogo mwalimu mmoja dalili yake alionyesha alihitaji wachezaji, aliwaleta wachezaji kwa sababu wao walisema kwamba sisi safari tutamwachia mwalimu ndo afanye kila kitu. Walisema hivyo kwa mashabiki, maneno ya mashabiki, watu wakapokea kweli. Kwa hiyo mwalimu akaja kwenye kupanga timu akamwachia. Chama utaka nje tu sawa, baridi haina shida. Sasa ilivyokuja muda sasa nataka niongeze watu. Mwalimu kuna figa zake alizileta. Yeye aliamini kama USM Alger tu mpunga upo. Mwalimu akachukua majina yake akapeleka mezani, bwana nataka tu hawa. Wale watu hawa kuulizia ile hali yake. Unaomba mchezaji mmoja tu ili umlete hapa, zingine si chini ya B2. Wakati sisi B2 hiyo tunachukua tu 30 kwa hiyo B2. Wewe unataka B2 tukachukua mtu huyu mmoja. Umeona, wakaona kabisa kama hapa. Na baada hapo mwalimu akasema basi waiteni nyinyi ambao mnaona kwa wanafaa kwa uwezo wenu. Kwa hiyo fanya wao, huyu tumempata huyu mwalimu vipi? Sawa, haina shida. Tumempata huyu mwalimu vipi? Sawa, haina shida. Kwanza akikaa mwalimu akiangalia kile alichokitaka yeye kimeshindikana, amewachia wenyewe, mmeleta watu lakini haoni mabadiliko yote. Mwisho siku mtu anaangalia msikia karibu CV yangu hapa kwamba nilikuwa na Simba kwa Tanzania, nimefungwa fungwa kama kichaa, nimepoteza mashindano yote. Ana bwana sio tabu. Ni bwana enough, inatosha hapa. Ndio maana kuna kitu kinaitwa makubaliano ya pande zote mbili yeye, lakini japo amesema anaenda kuangalia familia, mdengi atakiwa aseme tu ameshindwana kutokana na hali ya klabu kutoweza kufiti kimahitaji kwa yale ambayo anahitaji mwalimu. Ndio maana una ndugu yangu bwana toka ipo Zanzibar kule na malizia tu Mapinduzi Muungano, baada hapo mimi kwa timu hii siwezi kula nini, basi kaondoka zake.
Unadhani wangetoa kauli hiyo kwa mashabiki wangeelewa mashabiki?
Sasa huo ndio uji, sasa huo ndio upuuzi ambao tuko nao. Ndio tabia sisi wazungu wanaenda moja kwa moja kabisa. Pale itakiwa lugha nzuri waseme tu tumekubaliana kwa makubaliano ya pande zote. Maana yake ukiweka kauli hiyo makubaliano ya pande zote mbili, iwe kwa hasira, iwe kwa nia njema, ina include vitu vyote vinaingia. Haina haja kusema nini anaenda kufanya, hiyo haina haja kwamba anakwenda kusui ya nini iweke hiyo. Ile inatosha tu ile makubaliano ya pande zote mbili. Kile kitu kinaingia. Sasa wapi anakwenda nini kaenda kufanya, watu ndio waone kumbe ndio maana Aliondoka Simba kumbe anaenda kulea mke anaumwa, au kumbe kaondoka Simba kumbe alipata timu. Shefa mzuri hapo. Lakini njia nzuri inatakiwa hata siku nyingine wanapoandika viongozi wetu. Na mara nyingi tukisemaga hizi elimu zetu hizi ndogo ndogo huwa hazifanyaje kazi. Wakiandika viongozi wetu, aidha wachane na mchezaji ama wachane na mwalimu, usitaki kuelezea mada sana kwenye barua. Yaani klabu haitakiwi kuelezea mada sana kwenye barua. Short tu. Si mwalimu Benchika kwanza leo sio yetu. Kwa makubaliano ya pande zote inatosha hiyo.
Lazima ina sababu, lakini
Elewa neno makubaliano ya pande zote mbili. Hiyo inatosha. Sababu ya nini tena hapo?
Kanibizi
Hivyo jua maana makubaliano. Hivyo jua maana makubaliano. Ni jambo ambalo mmekaa, mmeridhiana. Sio vizuri. Kwa hiyo ukishasema tu kwa maelewano, nini maelewano, makubaliano ya pande zote?
kubaliana. Bingwa kombe la Muungano Simba Sports Club
Hongera. Ndio neno. Hongera. Sababu
wamefikia rekodi ya Yanga.
ya nini?
Wametoa Yanga ndio klabu ilikuwa inaongoza, imetoa Muungano mara 6, Simba ilikuwa mara 5, ile ndio yake mara 6.
Sasa inategemea muungano gani? Yanga ametoa ligi kuu ya kwa ligi ya muungano. Simba mashindano ya muungano. Kuna tofauti unajua. Kuna ligi ya muungano na mashindano.
Tofauti yake ni nini?
Sasa mechi mbili. Ile ligi ya labda usifahamu ligi ya muungano kipindi ilikuwa ni timu nne kutoka Zanzibar, timu nne kutoka bara, sita. Na kwa nini ilikuwa ligi kuu ya muungano? Na mimi kwa upeo wangu ilikuwa ligi ya muungano kwa sababu Zanzibar wakati ule hawakuwa washirika wa CAF. Kulikuwa hawezi kutoa timu kupitia Zanzibar kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilibidi sasa kwanza ichezwe ligi huku nyumbani, bingwa wa huku Tanzania bara na nafasi ya pili, ya tatu na ya nne kama unavyoona top 4, na bingwa wa Zanzibar nafasi ya kwanza pia tatu na ya nne, wanaunda timu 8 ambayo inachezwa ligi kuu, inachezwa ligi ya muungano. Shauri ligi ya muungano inachezwa home and away, na maana katika timu 8 unapata mechi 10 na ngapi? 14.
14.
Shaba mzuri hapo. 14 15. 14 sababu na kwa mechi 7 7 14. Baada hapo zinatoa bingwa sasa wa ligi ya muungano. Sasa ile ligi bingwa wa ligi ya muungano ndio anahakikisha sasa mashindano ya kimataifa.
Okay.
Sio, umefahamu vizuri? Kwa sababu Zanzibar walikuwa hawana ushirika wa CAF kipindi hicho. Mpaka pale Zanzibar walipopata sasa ule ushirika wa CAF ndio na mfumo wa ligi ya muungano nao ulipoonekana kwamba hauna faida, walipovunja, kwa sababu kwa Zanzibar nao wanatoa watu wao kwenda CAF, na huku nao tunatoa watu kwenda CAF kama kawaida, ndio hii CAF huo. Kwa hiyo ilikuwa ni ligi tu ambayo inachezwa, ni system ya kiligi kabisa. Ndio nikasema kuna ukisema haifikia rekodi ya Yanga, maana yake system haikuwa hivyo. Yale ni mashindano ya muungano. Unajua kuna ligi afu mashindano. Yale ni mashindano yameanzishwa ya muungano. Alafu hii ilikuwa ni ligi kama unavyoona hii ligi ya muungano. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo Simba za kalaba bingwa wa kwanza wa mashindano ya muungano. Waiweke hivyo, sio yaifikia Yanga kwa sababu ya jina lile, yaani usije ukapagana lile jina eti kombe ndio hiyo haitwi ligi au meta ligi yenyewe kombe la afu na ligi ya kwa watu watakiwa waelewe Kiswahili nini maana ya Kiswahili.
Muungano. Kombe la Muungano.
Kuna kombe afu kuna ligi.
Wamefurahi sana kama sio wao ambao walikuwa wanalia. Wanaamini kuchukua kombe lile ni kama faraja imerejea kwenye mioyo yao na kikosi chao.
Si jambo la kubeza kwa sababu hata katika Ufaransa kule wana makombe manne. Wana ligi, wana kombe sila mengine matatu ama manne makombe yao. Ambao ukiangalia unaweza kuhisi kama labda hana maana, lakini yanasaidia kwa timu kujipambanua. Ni wakati timu na wakati mgumu, mataji pia yanasaidia haya unayaona, unaweza kuona kama ana maana, yanasaidia pia kujenga ile hari na ile nguvu ya klabu. Maana yake nitaje mfano mpaka kuna kina Onana, kina Ngoma. At least na mimi na medali mbili, na ngao pia na kombe la muungano. Na ukiangalia huu ndio mwanzo ya haya mashindano yameanzishwa. Kwa hiyo tutakuwa msimu ujao tuna mashindano mangapi? Tunakuwa tuna FA, Unakuwa una Mapinduzi Cup, una Muungano na una Champions League, si ndio?
Manne. Champions.
Kwa hapo ukipiga mahesabu unakuta kama manne unapata. Lakini Mapinduzi mara nyingi si mashindano ambayo vilabu vyetu vinatolea sana macho. Shama mzuri eh? Lakini sasa ukiwa Mapinduzi, sababu si sana watu kutolea macho, ikija kwenye Muungano sasa lazima itakuwa ni mashindano ambayo watu watatolea macho, si ndio? Nategemea mwakani jinsi watavyoyapanga, watayapangaje wenyewe na katika namna gani jinsi watavyoiweka. Kwa hiyo sio mbaya mpaka kati sasa kombe inakuja kuchangamka, tayari wewe umeanza zako mzee, una mara moja yako, ushafahamu mzuri eh? Una mara moja yako. Kwa hiyo ni jambo zuri kama ilivyokuwa kipindi fulani kombe la FA wakati linaanza ile, alikuwa kama kombe kombe kubwa sana. Sasa hivi katika moja ya malengo ya vilabu ile kombe nayo limo, FA nayo, lakini mwanzo alikuwa kubwa sana. Hata ukiangalia yani ilikuwa kama vilabu vya Simba na Yanga kama vitu sana, naona kama lakini pale walitia thamani kwamba ukiwa bingwa FA unakwenda shirikisho, na ndipo hapo watu walipoamua kuwa serious sasa na haya mashindano.
Sababu mshindi na nafasi ya pili wana nusu milioni.
Kwa sasa hivi Simba kusikia malengo yake moja hapo sio tu kufika robo finali, kuchukua FA, kuchukua na ligi. Kwa tani nafikiri hata baadaye Muungano akiboresha zaidi pia itakuwa malengo vilabu vyetu pia kuchukua ligi, kuchukua kombe la Muungano.
Sawa. Kwa Simba mpaka msimu huu wamefeli, wamefaulu?
Hao wamefeli. Yaani mfano leo hii na Liverpool kutoka Carabao kafaulu. Hii ni chombeza katika chipsi. Yani inawezekana leo hii kwamba umenunua labda nusu kuku, afu ukapewa viazi kidogo ukasema umekula chips kuku. Eti hauwezi kusema umekula chips kuku.
Huwezi kusema.
Umekula tu kuku. Sababu umekuwa chombeza kidogo. So, malengo kwamba ili ule chips kuku tuone kabisa umetoa shilingi 10 bwana, kipaja mbili na chips. Si ndio? Afu wewe unasema hapo zinatosha. Lakini eti umewekewa paja mbili afu unalalamika, mangu bwana pozushi hujenekea. Afu kasema eti leo mangu nimegonga paja mbili na chips. Hapana. Ule ni uzushi. Kwa hiyo kwa malengo ya msimu kwa klabu kama Simba ingekuwa ni labda Mlandege tungesema wamefaulu, wamechukua Mapinduzi, wamechukua
Muungano.
kutokana na hali yao ya jinsi ilivyo. Mtibwa, Singida, KMC tungesema wamefanyaje? Wamefaulu. Kwa klabu kama Simba hawakufaulu kuchukua Muungano. Bali kuna wakati wanasema unapogongewa natafuta mnyonge, haipunguzi maumivu bali inarudisha hadhi ya kiume.
Ugongea. Inarudisha hadhi ya kiume.
Kwa Simba haipunguzi maumivu ya kutolewa klabu bingwa, haipunguzi maumivu ya kufungwa na Yanga, haipunguzi maumivu ya kupoteza FA, haipunguzi maumivu ya nini kufanya vibaya kwenye ligi.
Wewe.
Bali tu imerudisha tu heshima kwa kuwa kombe liloshiriki wameweza kufanya vizuri. Kwa kuna ubaya angefungwa pia, sababu kuna ubaya zaidi, angekuwa anazidi kuwa na hali mbaya zaidi. Lakini bado kidogo imerudisha heshima yao kwamba Simba Sports kashiriki kombe la Mapinduzi na nini la Muungano na kaweza kulibeba.
Muungano.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini sio eti ukatie kwenye plan, kwa sababu sidhani kama hata yenyewe kuna plan hiyo. Sidhani kama katika meza ya Benchikha alimwambia tuchukue Mapinduzi, tuchukue Muungano. Labda waseme kila kombe tunaloshiriki tunahitaji kufanyaje?
Kuchukua.
Kama walizungumza hivyo basi imo kwenye mipango.
Mipango.
Naweza kusema kwamba katika mipango kama katika asilimia labda 100 wameweza kufanikiwa asilimia 20 ama 30. Lakini kimsimu watu wajipange, wamefeli msimu huu. Wakiamini kwamba wamefaulu, basi maana yake wanaweza wakarudi tena hivi hivi mwakani. Ukiona ngao na Muungano ni moja ya mafanikio kwenu kwa msimu huu, maana yake bimaana utaamini kile ulicho nacho na unaweza kurudi tena vile vile mwakani. Ila ukiona kama haya.